Nazungumzia kwamba mechi hii walau Yanga imeanza kuja kwa kile walichoishia msimu uliopita, lakini bado kwa sababu bao walioseti msimu uliopita ilikuwa juu sana, lakini kwa sababu ni timu ambayo ni hivi karibuni tu imekusanya, imekuwa na kocha mpya, ina wachezaji kadhaa wapya, utarajii kwamba pap tena mechi ya maonyesho alafu iwe ile ile. Nafikiri wameanza vizuri.
Mbwaduke, tutoke huko tunakuelekea sasa tarehe 16.
Kama tumemaliza sasa, hiyo iishi.
Tumemaliza hii. Hii ya Yanga tumeshamaliza.
Funga kabisa. Funga kabisa ili tuanze upya.
Inaifunga. Okay, tutoke huko kwenye mchezo wa leo tuhamie tarehe 16. Jumatano tumeishuhudia Simba Sports Club.
Yeah.
Leo Ijumaa tumeishuhudia Young Africans.
Yeah.
Tunaenda kutarajia mchezo wa namna gani haswa kwenye ufunguzi wa msimu wa 25-26?
Matarajio yangu kama ilivyo siku zote, mechi za dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba, miongoni mwa dabi bora barani Afrika. Unataka niseme nini? Hapa unauliza obvious, unauliza makofi polisi. Ni bonge la mechi. Ndio hilo tunaweza kusema. Juu ya tafsiri ikiwa tofauti na vile ninavyotarajia mimi ni baada ya mechi kuchezwa. Lakini unazungumzia klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika, Wekundu wa Msimbazi Simba, wana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Unazungumzia timu ambayo ina ukwasi mkubwa wa fedha, imeingia udhamini na Jayrutty bilioni 38 milioni 120 na laki 4 kwa miaka mitano. Wastani kila msimu bilioni 7 milioni 624 na elfu 80. Wastani kila siku Simba iendayo kwa Mungu katika misimu mitano inaingiza laki 8 elfu 70 plus, I mean laki 8 na elfu 70 323 na senti 77 per day. I mean hiyo ni per day ni milioni 20, sorry. Hapa mtarekebisha vizuri. Kwa siku ukichukua zile pesa ukigawanya, Simba inaingiza milioni 20 laki 887 890 na senti 77 kwa siku. Ni timu ambayo kwa saa inaingiza hiyo laki 870 kutoka kuitaja 323, lakini ni kwa dakika Simba inaingiza 14,505 na senti 48. Kwa sekunde Simba inaingiza shilingi 241 na senti 76. Ni ukwasi wa kutosha. Umeshaona? Lakini inacheza na nani? Dhidi ya Yanga. Yanga ambayo ni timu namba 12 kwa ubora barani Afrika. Ni timu ambayo bingwa mfululizo mara 4 katika misimu iliyopita ligi kuu Tanzania bara, bingwa mara 4 mfululizo katika kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Ni timu ambayo inatangazwa kwenye begi lake la kushoto la haya kwa ajili ya mechi za ndani tu ambazo ukizikadiria ni mechi 50 za ndani kwa mfano, 30 za ligi kuu, 6 kombe la shirikisho la benki ya CRDB, maana zinaanzia raundi ya pili timu za ligi kuu, raundi ya pili, ya tatu, ya nne, robo, nusu fainali mechi 6. Ongeza na mechi nyingine basi, kombe la Muungano, kombe la Mapinduzi, ili kitokea lingine Mbwaduke Cup, sawa, jumla ziwe 50. Ukigawanya kila mechi Yanga kila sekunde inayopita uwanjani inaingiza shilingi 4,074 katika mechi kwa tangazo la haya tu ambalo ni bega la kushoto. Timu ambayo imefanya jeuri ya kukataa dola milioni 2 kumuuza mchezaji wake Clement Mzize Walid. Naamini umesikia hiyo pia. Unapozungumza dola milioni 2 kwa mbadilishano wa fedha leo hii Benki Kuu ya Tanzania dola 1 leo hii ambayo ni tarehe ngapi? 12.
12.
Shilingi 2466 na senti kadhaa. Sasa ambazo ukizibadilisha unapata bilioni 4 milioni 933 na laki 6. Yanga inasema no. Hizo hela unajua noti ya shilingi 10,000, noti 10,000 kipimo chake ni around sentimita 14.1. Sawa? Sasa ukizungumzia ujue bilioni 1 unazungumzia noti za 10,000 10,000 zinakuwa ngapi? Noti 100,000. Sasa ukizungumzia ila Mzize, ujiuliza swali nimeenda mbali, unisamee.
Sawa, hamna shida tu.
Katika ile bilioni 4 milioni 933 na laki 6 ukiigawanya gawanya noti za 10,000 10,000 zinakuwa 400,000. Umeshaona? 493,000 na kadhalika. Maana ni unazigawanya kwa 10,000 ambazo kwa kipimo cha noti moja ni sentimita 14.1. Ukigawanya vizuri, ukitani into kilometers kwa ufupi unapata kilomita 69 na nusu. Na Mlandizi ni around kilomita 65. Ukizimwaga 10,000 10,000 unazipanga moja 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 zinaenda hadi Mlandizi, half change inabaki. Yanga inasema hizo hela hapana, kwa sababu tuna mipango mikubwa. Sija hapo mnaelewa au maki nimeenda haraka haraka kwa sababu tuzungumzie habari ya hesabu hapa. Lakini ujumbe ni kwamba noti za 10,000 10,000 ukizipanga hivi moja baada ya nyingine, kuanzia Dar zinaenda mpaka Mlandizi bado zinabaki, kwa sababu zenyewe ukizipanga zinaenda kilomita 69 na nusu.
Yaani kilomita 69 na mita 500. Damu la ndizi baadhi ya vikokotozi, maana hizi ni estimations, ni kilomita 65. Kwa hiyo ina maana bado kuna hela nyingine za kilomita 4 na mita 500 bado unatakiwa uzipange zipandane hivi. Yanga anasema no, uogopi. Inaonyesha ni kwamba ni timu ambayo ina mipango mirefu kubaki na wachezaji wazuri. Sasa inakutana na Simba, unatarajia hii mechi itakuwa nyepesi? Umeshaona? Ni Yanga ambayo pamoja na makubwa yote waliyofanya msimu uliopita, wamechukua kombe la Toyota, wamechukua ngao ya jamii, wamechukua ligi kuu Tanzania bara, wamechukua kombe la shirikisho, wamechukua kombe la muungano, ligi ya mabingwa tu walishia makundi. Alafu kikosi hicho bado unaletewa Ende Bobo Boyeli, unaletewa Mohamed Momo Dumbia, unaletewa Celestin Ecua, unaletewa Lassine Kouma, unaletewa Mohamed Hussein Tshabalala. Ina maana wanataka makubwa zaidi. Lakini Simba msimu uliopita kwa mfano kwa ligi kuu Tanzania bara ilifanya vizuri sana. Katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe, Simba bora zaidi kwenye ligi hii ya msimu uliomalizika ilikuwa ya pili. Yaani Simba zote watu wanazozungumza kwa mbwembwe haifikii hii Simba iliyopita, kwa maana kwamba Simba namba 1 kwa performance kwenye ligi ni Simba 2009 2010. Ilimaliza ligi ina pointi 62 kati ya 66. By then, sijui kama unakumbuka, kulikuwa na timu 12, maximum points ni 66 kwa sababu mpaka ligi ikiisha Simba ilipata pointi 62. Maana yake hapa ni performance ya asilimia 94. Ndio performance bora kwa kutokea katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe. Timu ya pili kwa performance kwenye ligi ni Yanga ya msimu uliomalizika asilimia 91, kwa sababu ilimaliza na pointi 82 kati ya 90. Namba 3 Yanga msimu wa nyuma yake 23 24 ilimaliza na pointi 80, ni performance ya asilimia 87. Inayofuatia ya nne ilikuwa ni Yanga ya nyuma yake tena 22 23 ilimaliza na pointi 78, ni performance ya asilimia around 87, ambayo ni pamoja na Simba. Yanga ile imemaliza point kama za Simba hii 78, lakini ilimaliza ligi imefunga mabao 61. Simba hii imemaliza imefunga mabao 69. Kwa hiyo Simba hii itakuwa ndio ya juu kabla ya Yanga ile 2022 23. Kwa viwango vya Simba yenyewe, Simba hii ilomaliza ndio ilikuwa ya pili kwa ubora, kwa sababu Simba nyingine zote performance, yani naposema performance unaangalia pointi ilizozipata kwa kulinganisha na pointi zilizopaswa kuzipata katika msimu. Bahati mbaya tu Simba hii ya msimu uliomalizika haikutoa ubingwa, ndio hicho tu kinachoiponza. Lakini Simba nyingine zote unazojua wewe, ukiondoa 2009 2010, hakuna Simba inaifikia Simba msimu uliomalizika. Inawezekana nisieleweke kwa sababu haijatoa ubingwa, maana utasema performance imechukua kombe gani? Hapa ndo shida. Lakini ukilinganisha hata Yanga ya 2021 22 ya Nabi inachukua ubingwa unbeaten, imemaliza na pointi ngapi? 74. Imefunga mabao mangapi? 49. 49 imeruhusu 8. Simba hii imemaliza na pointi 78, mabao 69, ikaruhusu mabao 25, Haijatoa ubingwa. Kwa hiyo ina maana kumbe kama isingekuwa mfano, yani inawezekana ukiondoa msimu huu uliomalizika, ukiondoa na msimu wa nyuma yake, misimu mingine yote ukiondoa na Simba 2009, misimu mingine yote Simba hii ya Fadlu ingekuwa bingwa. Sio, unaelewa vizuri?
Umeelewa vizuri?
Umeshaona? Nimezunguka sana, namaanisha hii mechi haitakuwa nyepesi. Mechi ya Simba waliocheza dhidi ya Gor Mahia, narudia tena, ni mechi kimaonyesho. Wengine wanatoa mishipa ya shingo, hii Simba hii. Yanga yenyewe Romain Folz aweze kafanya tathmini ya kukabiliana na Simba kwa Simba aliyoiona inacheza na Gor Mahia. Ni mechi ya maonyesho, ndio maana mapumziko hata jezi zimebadilishwa. Wachezaji kibao wamebadilishwa, sio? Walioingia wengine wametoka. Lakini Simba pia aweze kufanya tathmini juu ya uimara wa Yanga Romain Folz kwa kuangalia mechi dhidi ya Bandari. Ni mechi ambayo jezi mapumziko zimebadilishwa. Ni mechi ambayo wachezaji wote wamebadilishwa. Utaipata wapi mechi ya namna hii? Kwa hiyo hakuna tathmini ya hii kwa hivi, isipokuwa tutashuhudia mechi kali, kwa sababu ni kwamba katika ligi kuu Tanzania bara, mfano msimu uliomalizika, Yanga ndio walikuwa wanaongoza kufika kwa wapinzani kwa kupiga mashuti 360. Simba ilikuwa ya pili imepiga mashuti 320. Yanga ilipiga mashuti 204, Simba ilipiga mashuti 183. Timu zilizoongoza kwa ukuta imara, Yanga iliruhusu mabao 10 tu msimu mzima, wastani wa dakika 270 bao moja. Simba ilifuatia iliruhusu mabao 13, sio? Lakini timu iliyopigiwa mashuti machache ya kulenga shabaha ni Simba. Ligi nzima ilipigiwa mashuti 30 tu ikaruhusu mabao 13. Maana makipa walicheza saves 17. Yanga ilikuwa ya pili, ilipigiwa mashuti takriban 37 lakini ikaruhusu mabao 10. Maana makipa wake walicheza saves 27. Timu namna hii zinapokutana patachimbika kwa sababu ya uwekezaji mkubwa, wachezaji bora walionao vikosini, lakini pia na malengo ya kila timu kwa msimu wa 2025 2026.